Swali gani mtazamaji wa One Vision? Karibu sana, niko na mwanadada Selina, mrembo mwenyewe kama unavyomuona. Natamani kuzungumza naye mawili matatu by the way. Unajua One Vision tupo kwa ajili ya kuwasogezea wadada warembo wazuri ambao wana run vibaya mno jiji la Dar es Salaam. Mambo vipi Selina?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Na macho mazuri.
Asante.
Mi wangapi kukuambia?
Mko wengi.
Wengi sana. Wana siku nini wanapenda sana macho yako?
Yeah, wanapenda.
Unatumiaga vizuri kwenye kuomba hela, ule muda wa kuomba hela. Okay. Hivi mfano ukitaka kumuomba mubaba akupe 100,000, wewe unamwambia?
Daddy.
Yes.
Na shida na pesa.
Shilingi ngapi wanataka?
1 milioni.
Ah.
Yeah.
Wanatoaga bila shida?
Wanatoa ndio.
Kweli?
Eh.
Okay. Wewe video clip yako ambayo ili trend ile majuzi ya ulijiposti unasema kwamba wewe unataka mwanaume ambaye anakudumia kwa kila kitu, sijui nini na nini. Naona wanaume wakaanza kutoa maoni yao, wewe kwa nini nikudumia kwa kila kitu wakati wewe una mikono na miguu, kwa nini usitafute hela yako na nini? Hivi kwa nini ulizungumza vile kwenye mitandao?
Kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa na boyfriend wangu, alinipenda sana mwanzoni, mimi nilikuwa simpendi. Ila alinisogeza mbele, yani alikuwa ananifanyia vitu vizuri, alikuwa ananipa pesa, ananihudumia ninachotaka nini. Nikaa nimejishtukia, nimeingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi nilimpenda sana. Tena mimi ndo nilimpenda kwa sababu kwa vile vitu alivyokuwa ananifanyia. Sasa alivyoona hivyo mimi nampenda, vile vitu akastop, akaacha kuvifanya. Sasa mimi nimeshampenda, atafanyaje? Kwa hiyo mimi ndo nikawa namnunulia sasa zawadi, nampa nini, afu akawa ananionyeshia dharau. Niliumia sana, nilikuwa nalia. Muda mwingine yeye yuko busy, labda akakuita, baby njoo kwangu. Labda nimeenda. Yuko busy na laptop zake. Baby, mbona unipi muda, nataka kuongea na wewe. Kwa sababu mimi nikimpenda mtu yani nahitaji yani anipe muda wa kuzungumza naye. Kwa yule kaka akawa yuko busy sana. Nikawa namwacha tu. Lakini nikimwambia baby, mbona muda mwingine nikiwa nawe karibu unakuwa busy, unipi muda. Anakuambia mama niko busy ila usijali tutaongea. Muda mwingine anakuwa karibu na mimi na enjoy, nikimwambia nipeleke sehemu fulani ananipeleka. Lakini kafika muda ndo akabadilika kabisa. Akawa hana muda na mimi, yuko busy na mambo yake. Nikimwambia baby, mbona umebadilika? Anakuambia kawaida. Nikimwambia baby, lakini unachonifanyia sio vizuri, muda mwingine mimi mwenzio nataka muda wote niwe na wewe. Anakuambia niko busy au usio unanionea wivu. Hivi kweli wewe inakuingia akilini eti mtu unampenda ni mpenzi wako anakuambia usio unanionea wivu. Huyo mtu ni mzima au kichaa? Kwa kweli ni vitu vingi nilivyopitia kwenye mahusiano, nimepitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo yule kaka ni tulikuja kugombana. Tulikuja kugombana tukaachana. Tulipoachana hivyo nikatulia, kutulia ndio nikapata mahusiano mengine ambayo kwa sasa hivi na enjoy hayo mahusiano.
Kwa hiyo kilichosababisha sasa mkagombana ilikuwa nini? Yaani kilichokuja kuleta sasa ugomvi wenyewe kuachana moja kwa moja ilikuwa issue gani?
Ah, okay. Kwa sababu kwanza unajua nini? Ukiwa kwenye mahusiano na mpenzi wako, unatakiwa kwanza utenge muda wa mahusiano. Yaani unatakiwa kwanza umpe muda yule mpenzi wako. Kwa leo baby ni muda wako, nataka kuenjoy na wewe. Unaachana na kila kitu, labda kazi. Kuna muda wa kazi ndio unamwacha anafanya kazi zake. Alafu kuna muda ambao mpenzi wangu kaja kunitembelea, labda akatoka sehemu, kaja kwangu kunitembelea. Kwa hiyo unatakiwa umpe muda, mwe mnaongea kuhusu maendeleo, kuhusu labda mambo mengi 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 mengi. Lakini wewe kila siku mimi nikija kwako uko busy. Kila uko busy, busy. He.
Kwa mimi utakuta najisikia vibaya, nasikia wivu, labda najua una mwanamke mwingine. Kwa nikikuuliza una mwanamke mwingine, ugomvi. Kama nyinyi wanaume hivyo mnapenda ni mwanamke akikwambia au una mwanamke mwingine ndio maana uko busy. Mnachukia. Unaona ni ana mdomo. Kwa mimi kiukweli jamani, nikimpenda mtu ndio nakupa muda wa kazi wa kazi. Ukinihitaji siku labda umeniita kwako, nataka uwe na mimi. Kazi zako baadaye. Kwa sababu siku hiyo, yani utenga muda ya mapenzi kuwa na mimi na muda wa kazi ni kazi. Sasa wewe upo busy na kazi, alafu umeniita kwako, umekuja umeniita ili nije nifanye nini?
Kwa hiyo ambaye uko naye sasa hivi ndo ambaye anatenga muda kabisa, anatenga muda wa mapenzi, muda wa nini, kila kitu unakuwa unaridhika.
Mahusiano yangu mimi ya sasa hivi kikweli na enjoy, uongo zambi na enjoy. Huyo dadi wangu ananipa muda. Muda na enjoy, tunaongea vizuri, tunapanga maisha. Yeah, afu na muda wa kazi, nampa muda wa kazi, anafanya kazi zake, namsikiliza, ananisikiliza. Ambacho hapendi, namsikiliza. Ambacho anapenda, namsikiliza.
Dadi anaweza kila kitu
Yeah, anaweza kila kitu.
kumzidi wa zamani.
Yes.
Kweli? Hadi kwenye mambo ya nani?
Yote bana.
Hivi Selina, wewe unapotaka kuingia na mwanaume kwenye mahusiano unazingatia sana vitu gani? Unapotaka tu kuanza mahusiano mapya na mwanaume.
Kwanza namwangalia, namchunguza tabia zake.
Ndiyo.
Ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye au mtu mwenye mambo mengi au ni mtu ambaye anapenda yani ana macho macho, labda kama mrembo huyu labda kwanza namwangalia. Kwa hiyo nakuwa kwanza simkabidhi moyo wangu kabla sijamchunguza. Kwanza nimwangalie, yani jinsi ya kumwangalia najua mimi namwangaliaje.
Okay. Ila wewe unaweza kukaa na mwanaume mmoja?
Yeah, kama ananihudumia kila kitu.
Ilishawahi kutokea lakini time ukawa na wanaume wawili au watatu?
Mimi na mwanaume mmoja.
Kwa sasa unaye mmoja, sawa, naelewa, lakini katika safari yako ya mahusiano, je, iliwahi kutokea huko wakati ukawa unatongozwa labda na wanaume watatu na wote ukawa unawaomba hela?
Yeah. Kwa sababu nilikuwaga simuelewi. Alikuwa ananizingua zingua, yeye nilikuwa simuelewi. Kwa hiyo akawaga yeye, ila bwana, lakini utanigombanisha na mpenzi wangu.
Kumbe.
Mimi sitaki bana.
Okay. Na utofauti wako wewe na mabinti wengine wa Dar ni upi?
Utofauti wangu mimi na mabinti wa Dar? Kivipi yani?
Yaani kimaisha tu wewe unavyojichukuliaga unaona una tofauti gani na mabinti wengine wa hapa mjini?
Okay. Kwanza mimi huwezi kunilinganisha na mdada yoyote. Sawa. Yaani kwanza mimi ni mzuri, mrembo. Maana kuna warembo na kuna wazuri. Mimi sekta zote nipo.
Sawa.
Kama hivi ninavyoongea sijajipiga makeup, sijafanyaje. Kwa hiyo mimi ni mzuri, mrembo. Kwa hiyo usinilinganishe na wanawake wengine.
Na hapo nyuma ipo?
Ipo.
Kweli. Wewe ni zao la wapi?
Mimi kabila langu? Watu wataniogopa bana.
Utakuogopaje sasa?
Kabila letu
Wachawi sasa.
Mfipa.
Ah, Kigoma.
Sumbawanga.
Ah, Sumbawanga, si ndio?
Babangu Mfipa, mamangu Muhehe. Yeah.
Sasa kumbe mnaogopa pisi za Sumbawanga?
Watu tunasemaga watu wa Fipa ni wachawi.
Unao lakini?
Hapana, mimi hapana.
Uchawi huna?
Sina bana.
Kweli?
Mimi uchawi ninao kitandani kwa mubaba wangu.
Ala. Na mwanamke huo ndio uchawi anatakiwa kumiliki, au sio?
Yeah, yani mwanamke, mwanaume unatakiwa umheshimu, umsikilize, Hapendi nini, anapenda nini.
Ndio.
Na kitandani pia kuwa mtundu, kuwa mbunifu. Hapo mwanaume atakosa kukupenda, atakosa kukupa kila kitu, anakupa kila kitu.
Na nasikia siku hizi mnatumia siasa za kuomba hela muda ule wa mechi ndio mnaanza kuomba sasa. Mnasema muda huo huwa wakatai. Hivi ni kweli? Ni kweli. Basi Selina bwana, mimi nikushukuru kwa time yako. Nadhani time ni bado muda ni mwingi, tutakuja tutapiga story kwa mara nyingine, au sio?
Sawa, usijali.
Asante.
Haya.